Kwa Mungu unawachwa milele.
We see that after man had fallen in the garden,
Tunaona kwamba baada ya mwanadamu kuanguka katika bustani,
Genesis 3:24, he says,
kitabu cha Mwanzo 3:24 anasema
after he banished man, after he drove man out of the garden, out of his presence,
baada ya kumfukuzia mbali mwanadamu toka katika bustani, toka katika uwepo wake,
he placed on the east side of the Garden of Eden
Mungu akaweka upande wa mashariki ya bustani la Edeni
cherubim and a flaming sword,
makerubi pamoja na upanga wa moto
flashing back and forth
ukimulika huku na huko,
to guard the way to the tree of life.
ili kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.
Let me explain to you something here.
Wacha niwaelezee jambo hapa.
On every occasion when the Lord takes me into his glory in heaven and gives me the leaves of the tree of life,
Kila wakati ambapo Bwana ananipeleka katika utukufu wake mbinguni na kunipatia matawi ya mti wa uzima,
let me tell you one thing.
wacha niwaambie kitu kimoja.
The walkway that leads to the throne position inside heaven,
Ile barabara ambayo inaelekea katika mahali pa enzi ndani ya mbingu,
that is now the throne of God, the throne room.
hapo sasa ni enzi ya Mungu, katika chumba cha enzi.
There is a golden walk. I've described this globally severally. The golden walkway that leads to the throne position inside the throne room.
Kunayo barabara ya dhahabu ambayo inaelekea katika mahali pa enzi ndani ya chumba cha enzi.
And that walkway is such that there is the main strip and then there are two border strips.
Na hiyo barabara iko katika namna ya kwamba kunayo barabara kuu, halafu kunayo mistari miwili.
The main one is a richer yellowish gold.
Ile ambayo ni kuu ni ile dhahabu ambayo ni ya utajiri sana ya kimanjano.
You would think a very expensive polished tile that is yellowish with some sutures as though there is a crack, but by design. By design. They are not cracks.
Utafikiria ya kwamba ni ile tile ambayo ni ya kidhahabu ya manjano, alafu imekuwa na imekatwakatwa hivi, lakini si eti
Imepasuka pasuka lakini inaonekana kana kwamba imepasuka lakini haijapasuka.
inaonekana kana kwamba imepasuka pasuka, lakini haijapasuka.
And then the two strips of rich reddish brown gold on either side.
Halafu ile mistari miwili ya dhahabu ya wekundu wekundu hivi hudhurungi kila upande
They lead to the throne position.
inaongoza hadi katika mahali pa enzi.
And the two cherubim of glory pass on that walkway with their heads bowed, holding the ark of the covenant of God in heaven, heads bowed and walking sideways.
Nao makerubi wa utukufu wawili wanatembea katika barabara hiyo, vichwa vyao vikiwa vimeinamishwa chini hivi, lakini wanatembea katika upande
Again, I said, carrying the ark of the covenant of God, that's the most important thing I said there.
wakiwa wamebeba sanduku la agano la Mungu, hali vichwa vyao vimeinamishwa hivi
And placing at the throne position.
na kuweka katika mahali pa enzi.
Now, right after that, but the Lord shows me behind the throne like this, I see the river of the water of life.
Sasa baada ya hiyo Bwana ananionyesha nyuma ya hiyo enzi, nami ninaona mto wa maji ya uzima.
Behind the ark of the covenant of God, then I now see the river of the water of life, clear as crystal.
Sasa nyuma ya lile sanduku la agano la Mungu, sasa ninaona ule mto wa maji ya uzima ambao ni maangavu sana zaidi kama kioo.
The throne of God, the ark of the covenant.
Enzi ya Mungu, sanduku la agano.
And then I see the tree of life on one side of the river and the other side of the river, another tree.
Halafu ninaona mti wa uzima katika upande mmoja wa mto, na pia ule upande mwingine wa mto ninaona mti mwingine.
The tree of life.
Mti wa uzima,
Where the tree of life is,
mahali ambapo mti wa uzima uko,
that is where God the Father himself is.
hapo ndipo Mungu Baba mwenyewe ako,
Paradiso, paradise.
paradiso.
And so, when he brought the tree of life down here to man,
Kwa hivyo wakati ambapo alileta mti wa uzima hapa chini duniani kwa mwanadamu,
where the tree of life is, that's where his presence is.
mahali ambapo mti wa uzima uko, hapo ndipo uwepo wake uko.
So after he drove men out,
Hivyo baada ya kumfukuzia mbali mwanadamu,
he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim of glory
Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani la Edeni
and a flaming sword flashing back and forth
pamoja na upanga wa moto ukimulika huku na huko,
to guard the way to the tree of life.
Ili kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.
To guard the way to where the presence of God the Father himself is.
Kulinda njia ya kuelekea mahali ambapo uwepo wa Mungu Baba mwenyewe upo.
Every time he brings me to heaven and I see the tree of life, I know that the Father is here.
Kila wakati anaponileta mbinguni na nione mti wa uzima, ninajua ya kwamba Baba yuko hapa.
And so we were banished. We were forsaken because of sin.
Hivyo basi tulifukuzwa, tuliwachwa kabisa na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Forsaken by God. Tulitupwa nje, kuachwa na kutupwa nje. We were forsaken totally, eternally by God.
Tulitupwa nje kikamilifu kabisa na kuachwa milele na Mungu.
Milele. We were thrown out forever.
Tulitupwa nje kabisa milele.
Why? Because his eyes are purer, so he cannot behold evil.
Kwa nini? Kwa sababu macho yake ni safi sana zaidi hata yasiweze kutazama uovu.
And then now when Jesus comes,
Halafu sasa wakati Yesu anapokuja,
Matthew 27, 46, 47.
Kitabu cha Mathayo 27:46-47,
About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice,
yapata saa 9 mchana, Yesu alipaza sauti na kulia kwa sauti kuu,
Eli, Eli, why have you forsaken me?
Eli, Eli, mbona umeniwacha?
Why hast thou forsaken me?
Mbona umeniwacha?
He was forsaken that you may never be dumped in hell forever.
Aliwachwa ili kwamba usije ukatupwa jehanamu milele.
And if you read the book of Revelation chapter 5, we are going back to the revival meeting.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5, tunarudi tena katika mkutano wa uvuvio.
Revelation chapter 5, read 9 all the way to 14.
Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 5, 9 hadi 14.
And they sang a new song saying,
Nao wakaimba wimbo mpya wakisema,
you are worthy to take the scroll
wewe unastahili kukitoa gombo
and to open its seals, because you were slain,
na kuzivunja lakiri zake, kwa sababu ulichinjwa,
and with your blood you purchased for God
na kwa damu yako ukamnunulia Mungu
persons from every tribe
watu kutoka kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa.
and language and people and nation. You have made them to be a kingdom of priests
Wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani wa kumtumikia Mungu wetu, nao watatawala duniani.
to serve our God, and they will reign on the earth. Then I looked and heard the voice of many angels,
Kisha nikatazama, nikasikia sauti za malaika wengi
numbering thousands upon thousands,
wakiwa maelfu juu ya maelfu,
and 10,000 times 10,000.
kisha elfu mara 10,000, wakazunguka ile enzi pamoja na wale viumbe wenye uhai pamoja na wazee 24.
They encircled the throne and the living creatures and the elders. In a loud voice they were saying,
Kwa sauti kubwa walikuwa wanasema,
worthy is the Lamb
anastahili mwana-kondoo, yeye aliyechinjwa, kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa.
who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise. Then I heard every creature in heaven
Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani na chini ya dunia na chini ya bahari
and on earth and under the earth and on the sea and all that is in them, saying,
na vyote vilivyo ndani yake vikisema,
to him who sits on the throne
kwake yeye aketie kwenye enzi pamoja na mwana-kondoo
and to the Lamb be praise and honor
ziwe sifa na heshima na utukufu na uweza milele na milele.
and glory and power forever and ever. He finally purchases mankind so that they are now not forsaken eternally in hell. They are now in the presence of God where they had been locked out from the garden. You remember?
Hatimaye anawanunua wanadamu na kuwaleta kwa Mungu. Hivyo basi hawajatupwa nje wala hawajawachwa milele wapate kuwa jehanamu, mahali ambapo walikuwa wamewachwa kabisa, walikuwa wametengwa kabisa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Based on sin. In Genesis 3:24, he had locked mankind out, forsaken him forever in eternal hell.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10 na, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10 na 24, alikuwa amemfukuzia mbali kabisa mwanadamu na kuwatupa nje kabisa milele.
He had thrown them out
Alikuwa amewatupa kabisa nje jehanamu.
into hell. He had forsaken mankind because of sin.
Alikuwa amewawacha wanadamu kwa sababu ya dhambi.
But because Jesus came
Lakini kwa sababu Yesu alikuja akalia Eli, Eli,
and he cried out Eli, Eli, when he saw that heaven closed over him
wakati aliona ya kwamba mbingu imefungwa juu yake
for the first time since eternity began.
kwa mara ya kwanza kabisa kuanzia umilele ulipoanza.
Eli, Eli, why hast thou forsaken me?
Eli, Eli, mbona umeniwacha?
Why have you forsaken me?
Mbona umeniacha?
So he was forsaken that you may be accepted.
Hivyo basi aliwachwa ili kwamba wewe upate kukubalika.
That's why in the book of Revelation chapter 5, now you see the nations are now allowed to enter the presence of God. Not hell, but heaven, the presence of God.
Ndio sababu mwaona ya kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mataifa sasa yanaruhusiwa kuingia katika uwepo wa Mungu, sio jehanamu bali katika uwepo wa Mungu.
And in the book of Revelation, we've read severally,
Na kwenye kitabu cha Ufunuo tumesoma mara nyingi
where he's saying, to the thirsty, I will give water.
ambapo anasema ya kwamba kwa wenye kiu nitawapa maji.
We read it in the book of Revelation 21.
Tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 21 anaposema ya kwamba kwa wale walio na kiu
When he said to the thirsty, he will give water. I'm reading it, Revelation 21, verses 6 and 7.
atawapatia maji. Nasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 21:6 na 7.
And he said to me, it is done.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
I am the Alpha and the Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
the beginning and the end. To the thirsty, I'll give the water without cost. I'll give water without cost
Yeye aonaye kiu nitampa maji bila gharama yoyote,
from the spring of the water of life.
kutoka katika chemichemi ya maji ya uzima.
And so look at that.
Kwa hivyo tazameni hiyo.
The Messiah was thirsty on the cross.
Masia aliona kiu msalabani,
And he cried out, I am thirsty, help me.
naye akalia, nina kiu, nisaidieni.
He said his tongue was in torment.
Anasema ya kwamba ulimi wake ulikuwa kwenye mateso.
And then they took a sponge and they brought it to him
Halafu wakachukua lile sponge wakamletea ili kwamba kuguza ulimi wake.
to touch his tongue. And we know that the rich man in hell was thirsty, tormented in his tongue, wanting a drop of water.
Na tunajua ya kwamba yule mtu tajiri kule jehanamu alikuwa na kiu kwa akiteseka katika ulimi wake.
If there is anything that will torment people in hell, it is thirst.
Kama kuna kitu ambacho kitawatesa watu jehanamu ni kiu.
He cried and said, Father Abraham,
Alilia akasema, Baba Abrahamu,
let Lazarus just touch a tip of his smallest finger and touch my tongue. I'm in terrible torment in this fire, longing just to be. The Messiah went through that.
Wacha Lazaro akaweza kuchovya tu ncha ya kidole chake kidogo akaupoza ulimi wangu, kwa sababu niko katika mateso katika moto huu. Hivyo basi Masia alipitia hiyo
The Messiah went through that. That this generation may not walk in the large road being herded to hell. That they may go and enter heaven where there is water from the river of life, the living water, the water of life.
ili kwamba kizazi hiki wasije wakatembea katika barabara pana katika makundi yao makubwa na kuelekea jehanamu, bali wakapata kwenda mbinguni katika mahali ambapo kuna maji, mto wa uzima.
To the thirsty, I'll give water without cost from the spring of the water of life.
Yeye aonaye kiu nitampa kunywa maji kutoka katika chemichemi ya maji ya uzima bila gharama yoyote.
So why should this generation go to hell?
Hivyo basi, je, mbona hiki kizazi waende jehanamu?